Yeye hasimami kama yeye, tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante.
Sasa kwa nini hamkumpa Paula sasa ambaye ndo binti yake sasa hivi tunamuona huyo hapo?
Swali lingine? Tujampa Paula kwa sababu still tumechagua mama ambaye tayari ana experience na tunajua kwamba yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii, tofauti na kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Paula.
Paula, yes. Sorry. Paula bado yeye hana experience na exposure nzuri katika jamii ya wanawake. Asante.
Labda kwako Kajala, wewe kwa nini baada ya kuletea hilo dili hukumuona binti yako ukasema ngoja nimpasie labda binti yangu na nini kuwashawishi, kwa sababu Paula anaweza kaongea na rika lake ama rika lingine ambalo liko chini ambalo ndo linakuja zaidi kwenye matumizi ya pedi.
Mimi kwa sababu umefanya kama mimi ni mzee sana, ni kama nataka. Anyways, kwa sababu moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Luna Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapo. Hiyo bei ni siri.
Sio lazima utaje kiasi.
Yes.
Yes.
Lakini ni makubaliano kwa sababu wao watakuja na proposal yao, then mimi nitawaambia bei yangu, then tutaongea. Yeah.
Okay, kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize hayupo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndio niwe nimepata madili. Sio kweli.
Okay.
Yeah. Tutawafikia. Hizo, yeah.
Yaani mipango yenu ni ipi?
Yaani mipango yetu ni
Au ni biashara tu kwamba mnauza basi?
hapana. Kuna hiyo kwenda kwa jamii, lazima tutawafikia. Na
Ya kwa kuwa tuko kwenye early stages za kutambulisha bidhaa hii.
Yeah.
Kwa next steps, baadhi ya steps na nini, hata hizi pads pia hazijaja kwa kiasi ambacho kinatakiwa kuja na sizes ambazo zinatakiwa kuja. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapangilia mipango tofauti tofauti na pia kufikia jamii, kwa sababu point yetu muhimu kabisa ni kufikia wanawake na wasichana zaidi. Kwa hiyo tutafikia kila mtu na tutampa kila mtu uhuru wa kuweza kutumia pedi hizi.
Okay.
Kama nilivyozungumzia mwanzoni, hizi pedi 100% zimetengenezwa kwa material ya pamba, pamba kabisa, na inafyonza vizuri na inatunza kabisa unyevu unyevu. Kwa hiyo hii ni material ambayo itaondoa hiyo miwasho miwasho na pia kuchubuka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu ya huu upana wa nyuma huu unamsaidia mwanamke anakuwa huru na kutokuwa na hofu ya kwamba itavujia kwa pembeni.